Uchumi na biashara kwa usiku wa leo, nafungua duka nikiwa nimesheheni mambo mbalimbali, lakini mojawapo ni bei ya nyanya. Tunaona bei ya nyanya inaendelea kupaa. Eliza yeye yuko jikoni muda wote, kwa hiyo ninavyozungumzia swala la nyanya anajua vizuri, tofauti na wewe Gabriel. Uhali gani usiku wa leo mpenzi mtazamaji wa TBC1, karibu ni kujuzi yaliyojiri kwa upande wa uchumi na biashara, ambapo utakuwa nami Vumilia Mwasha. Mkemia mkuu wa serikali Profesa Samuel Manyele amewataka mawakala wa forodha wanaohusika na kuingiza nchini mizigo ya kemikali kupata mafunzo maalumu ya kuhudumia mizigo hiyo. Akizungumzia kuanza kwa mafunzo maalumu ya wadau wa kemikali yanayotolewa na ofisi ya mkemia mkuu wa serikali, Profesa Manyele amesema maofisa wa forodha ni lazima wapate mafunzo hayo ili kuepusha kuingizwa nchini kemikali zenye madhara kiafya na katika mazingira.
Taratibu za kisheria, bila yeyote anatakiwa apate kibali cha mkemia mkuu wa serikali. Sasa kama atapata mafunzo, ina maana kwamba atakosa usajili. Kwa maana hiyo, vitambulisho au vyeti vitakavyotolewa tutatakiwa tuvione, na wenzetu wa TRA mizigo inayohusu kemikali itabidi waitizame kama kweli wale maajenti wamepitia mafunzo ili kuongeza usalama kule bandarini. Kwamba tumetangaza namna hii mafunzo yanatakiwa kutolewa na wakachelewa kufanya na kuomba nafasi ya kufanya mafunzo, manake ni kwamba wanajiondoa kwenye kudili na mizigo ya kemikali.
Tuelekee kisiwani Zanzibar.